Alayamu nudawiluha baina nnas, na haya ni masiku ya kidunia tunayabadilisha baina ya watu, leo linampata huyu, kesho linampata mwingine. Waliyalama Allahu alladhina amanu, na anafanya hivyo Mwenyezi Mungu lengo awatambue wepi walioamini. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba na akatuwekea mitihani. Lengo la mitihani hii ni kumbagua yupi muislamu wa kweli na yupi muislamu wa kuchovya. Mwenyewe anasema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimuminin, wapo katika watu wanasema kwa midomo yao sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu na tumeiamini siku ya mwisho, lakini kumbe wapo kinyume chao, si katika waumini. Wapo katika kundi la Waislamu kwa kuongeza idadi tu na kutia wingi, lakini wapo kinyume cha Waislamu. Kwa hiyo lengo Mwenyezi Mungu la kuleta mitihani ni kuja kutupima yupi Muislamu wa kweli na yupi Muislamu wa kuchovya. Subhanahu wa Ta'ala anasema in yamsaskum qarhun, likikupateni baya, faqad massa alqauma qarhun mithlu, kaumu iliyopita huko nyuma ishapatwa na baya mfano wa hilo. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, na haya masiku ya kidunia tunayabadilisha baina ya watu, leo anapatwa huyu, kesho anapatwa yule. Waliyalamu Allahu alladhina amanu, lengo Mwenyezi Mungu awajue wetu walioamini. Saidina Umar radhiyallahu anhu alisema halinipati baya lolote ikawa sababu ya kunitoa katika Uislamu wangu. Watu wakamuuliza, akasema ndiyo, mimi sifiwi na mtu wangu wa karibu, sifiwi na mtoto wangu, siporwi mali zangu wala sijeruhiwi vitani, isipokuwa anasema yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo imani yake Saidina Umar ilikuwa kullama asabana kataba Allahu lana huwa maulana, kila linalotupata sisi ameliandika Mwenyezi Mungu litupate, na yeye ndo Mola wetu. Subhanahu wa Ta'ala anasema am hasibtum an tadkhulul jannata, au ndo mnadhania na nyinyi mtaingia tu peponi? Walamma yaatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, wala hayajakupateni kama yale yaliyowapata waliopita kabla yenu. Am hasibtum an tadkhulul jannata, hivi mnadhania na nyinyi ndo mtaingizwa tu peponi? Walamma yaatikum mithlu alladhina khalau min qablikum, wala hayajakupateni kama yale yaliyowapata waliopita kabla yenu. Masathumul ba'sa, yaliwapata mateso, wadharra, wakapatwa na madhara mbalimbali, wazulzilu, na wakatikiswa, hata yaqula rasulu walladhina amanu ma'a, mpaka mtume akasema na wale walioamini pamoja naye, mata nasrullah, lini utakuja ushindi wa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anawaambia ala inna nasrallahi qarib, tambueni ushindi wa Mwenyezi Mungu uko karibu. Walipatwa na mateso, wapo waliowekewa mawe ya vifua mazito sehemu jangwani, jua kali, wapo waliochomwa mikuki ya sehemu za siri, wapo waliofungwa mguu mmoja farasi huyu na mguu mwingine farasi mwingine, kila farasi akaambiwa akimbie upande wake, watu wakachanika kati. Na nyinyi mnadhania mtaingizwa peponi tu kiasara hasara, kinyume na kuyapata kama yale aliyowapata waliopita kabla yenu. Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, wa qul li'malu, sema kuambia umati wako, fanyeni kazi, fanyeni ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu ataona matendo yenu, wa rasuluhu, na mtume wangu ataona matendo yenu kwa mujibu nilivyomwagiza akafikisha.
Walmu'minuna, na waumini pia wataona natija ya matendo yenu. Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, kisha mtarudishwa kwa yule mwenye kujua siri na dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, alafu atakuhabarisheni kwa yale ambayo mliyokuwa mkayafanya. Mtu kaslimu leo, swala haijafaradhishwa, kahifadhi aya chache tu za Qur'ani, anakufa anakwenda pepo ya daraja la juu. Yale aliyoyafanya kwa muda mchache wakati yupo katika Uislamu, ameyafanya kwa ikhlasi, ameyafanya kwa nia njema, yakamwezesha kumfikisha katika pepo ya daraja la juu. Mimi na wewe tuna miaka 70 katika Uislamu, tuna miaka 80 katika Uislamu. Lipi tulilolifanya ambalo litaweza kutuwezesha baada ya kupita hisabu likawa ni sababu ya kutuingiza katika pepo ya Mwenyezi Mungu? Ikhwani fillah, sallallahu alaihi wasallam anasema i'mal lidunyaka kaannaka ta'ishu abada, fanya kwa ajili ya dunia yako kama kwamba utaishi milele. Pakujenga jenga, pakuwekeza ekeza, pakulima lima. Lakini hapo hapo wakati unafanya matendo yako kwa ajili ya dunia, wa'mal li akhiratika, fanya kwa ajili ya akhira yako, patiliza hapo hapo katika matendo yako ya kidunia, yani upige jiwe moja kwa ndege wawili. Wa'mal li akhiratika, na ufanye kwa ajili ya akhira yako, kaannaka tamutu ghada, kama kwamba utakufa kesho. Ikhwani fillah, kwa hiyo tusichukie mitihani, kwa sababu mitihani Mwenyezi Mungu ameileta kuja kumpambanua yupi Muislamu wa kweli aliyeridhika na kuonjwa na Mola wake, na yupi Muislamu wa kuchovya ambaye kwa nyenye akiumwa kidogo tu yeye kulalamika kumtukana Mwenyezi Mungu. Ikhwani fillah, ajira ya Mwenyezi Mungu ipo katika dini yake. Dini ya Mwenyezi Mungu ndo ajira yake. Katika ajira yake Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu, akaweka na vigezo na masharti, halafu akatangaza na pepo. Pepo ya Mwenyezi Mungu atakayekwenda ingia ni yule ambaye ametimiza masharti na akatimiliza vigezo vya masharti, vigezo na masharti baada ya kutahiniwa. Mwenyezi Mungu ametangaza pepo, na pepo ya Mwenyezi Mungu hataingia mtu kwa kupendelewa. Tumeletwa duniani kufanya kazi. Ikhwani fillah, wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin karim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul huwallahu ahad. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa thabbatni wa iyyakum ala siratin mustaqim. Ajarana min khizyihi wa.